Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kufunguka hapa kuhusiana na Paula. Kuonekana bwana Paula sasa hivi amerudisha nguvu zake nyingi, nguvu zake zote kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi, na ameachana kabisa na issue nzima ya Wasafi. Issue zote za Wasafi ameachana nazo, na tulikuwa tunajaribu hapa kudiscuss na jamaa yangu kwamba je, hivi ingetokea sasa hivi kama sasa hivi Paula ambavyo amerudisha majeshi yake yote kwa Harmonize, je, Wasafi TV wangeenda kusapoti uzinduzi wa duka la Paula? Ni kitu ambacho tumejiuliza sana. So unaweza na wewe ukaweka comment yako hapo chini kwamba je, wangeenda, ilikuwa ni biashara au ilikuwa wameenda kusapoti kama ambavyo watu wengi tulikuwa tunafahamu kwamba bwana Paula yuko na Rayvanny, so akaenda kusapoti kwa sababu ni mpenzi wa Rayvanny. Ni kitu ambacho kweli tunajiuliza sana. Sasa Mange Kimambi bwana naye ameweza kufunguka hapa kuhusiana na issue nzima ya Paula kuonekana sasa hivi anasapoti sana vitu vya Konde Gang, na tuliona jana aliweza kumsapoti Ibra, aliweza kumposti kule kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story video yake mpya ya maumivu ambayo imeweza kutoka, lakini vile vile tukaona ambavyo Paula siku ya jana alikuwa anacheza nyimbo za Harmonize Deka. Unaona bwana anaimba kweli kweli, anasema mara oh, hivyo wanaume mnasikilizaga wimbo kwa makini au waga mnamsikiliza Harmonize kwa jojo. Mara anasema pia hakuna wa kushindana na jeshi. Unaona bwana, so Rayvanny ajipange tu kwa sababu hawezi kushindana na jeshi. Kwa hiyo vitu ni vingi kweli kweli ambavyo Paula anaonesha sasa hivi vinaendelea kwake na amerudi mazima kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Sasa bwana, kuna ujumbe hapa ambao Mange Kimambi ameweza kupost wa huyu Paula, ambapo jana aliweza kuposti video ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja walikuwa wakicheza wimbo mpya Kionjo, by the way, wimbo mpya wa Harmonize ambao bado hujatoka, unaitwa Ameloa, na alikuwa anacheza kama kwenye mvua fulani hivi. Sasa alafu Paula akaja akasema kwamba nyie, anasema najua nyote mko tayari kwa huu wimbo, ni fire. Anasema baba anajua mpaka anajua tena. Sasa Mange Kimambi akawa ameweka kimshale kwenye baba pale kwamba leo Paula anamuita Harmonize baba, yale mambo ya washataa yote ameshatupilia mbali. So Mange Kimambi akaja akasema Paula anamuita Harmonize baba siku hizi. Anasema najua hapo anaupaisha wimbo wa Harmonize, ila pesa ina nguvu nyie. Mtoto kalainika mpaka kaanza kumuita Rajabu baba, sio anko washataa tena. Naona bwana kwamba mtoto kalainika kweli kweli mpaka anamuita Harmonize siku hizi baba. So baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema si alisema over her dead body mamake aweze kurudiana na Rajabu, imekuwaje tena? Kama ambavyo Mange anasema pesa na nguvu bwana. Lakini vile vile mashabiki wa Paula wanasema sio kwamba Harmonize yani Paula ameshusha majeshi yake kwa Harmonize, lakini ni wivu wa mapenzi ndio unaofanya Paula amsapoti Harmonize. Yani ni kwa sababu Paula anataka Rayvanny, Paula anataka mkomoe Rayvanny kupitia Harmonize. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi anatumia nguvu nyingi sana kusapoti na kumpromote sana Harmonize. Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba maki hapo kwanza ni cheke mie, she's doing all that baada ya Rayvanny kumposti Faima Snapchat. Kwa sababu kwamba Paula kapaniki sana, amepaniki sana jamani. Kwa sababu kwamba afanyeje tena jamani, wakati bwana karudisha kambi kwa bibi mkubwa. So lazima paniki bwana. Kwa sababu kwamba washeni taa. Kwa sababu kwamba ndo unafiki wa bongo. Anasema ni simple sana ise. Kwa sababu kwamba nimecheka mie. Kwa sababu kwamba I support this. Kwa sababu kwamba sio pesa bwana. Ni babake ndo kwamba ni babake ndio sikamuoa mamake. Ni babake ndio sikamuoa mamake. Anasema please, hii ni sawa kabisa. Yupo sawa mtoto.
Yakaja pia akasema kwamba yani hamna habari. Okay. Yakaja akasema Watanzania watazima taa wakurani sasa hivi. Na watu wanasema kwamba eti acha bwana nisiongee hiki kitu, inawezekana kikawa ni kibaya, lakini watu wanasema sasa hivi inawezekana Harmonize akakamilisha ile jambo lake. Kuna mashabiki wa Fahyma wao wana furaha kweli kweli kwa kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Fahyma kuonekana sasa hivi amerudiwa na Rayvanny, lakini vile vile Paula kuonekana na panic na nini. So mashabiki wana furaha. Tuwasikilize hapa mashabiki wakizungumza. Mambo vipi?
Poa.
Unaweza ukaambia mashabiki wa 2gether unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Faraja. Kwa Instagram utanipata kwa jina la Faraja New.
Okay. So wewe ni shabiki kweli kweli wa Fahyma
Yaani ni shabiki kindakindaki
na unampenda kweli kweli Fahyma.
sana, nampenda na namfuatilia sana.
Unaweza ukatuambia nini ambacho kinaendelea, kwa sababu story ni nyingi kweli kweli. Tunaona Fahyma amepostiwa jana na Rayvanny, akaambiwa Fahyma ni mzuri, Paula mara anaumia. Nini kinachoendelea bwana?
Hata ungekuwa ni wewe mtangazaji wa 2gether Online, kusema kweli mwanaume yeyote yule ana haki ya kumrudia Fahyma kwa sababu ni mzuri, cha kwanza anajiamini, cha pili hana skendo na hajawahi kuwa na skendo hata mara moja.
Okay.
Hana skendo chafu,
Kama za wengine.
ana
Kama za wengine.
kama za wengine, yani hana yale mambo meusi.
Kwa hiyo manake ni kweli Fahyma karudiwa.
Kwa mimi hapa nahisi ni kweli kwa vile alivyokuwa amemposti, kwa sababu mara ya kwanza Rayvanny alikuwa amemposti Fahyma Snapchat. Snap ndo jana akawa amemposti na nilia kwenye Insta story, kwenye nani, kwenye Insta, kwenye akaunti yake Instagram.
Okay. Kwa hiyo manake sasa hivi, je, kuhusiana na issue nzima ya mimba, sijui na watu wanasema mara na mimba mara ni nini, lakini aliweza kukataa, ila watu wengine bado wanakazia kwamba inawezekana akawa na mimba.
Mimi kwa upande wangu kusema ana mimba hapana. Mimba hana, ila unajua mtu mkisharudiana afu wote mkoa mnapendana, yani amenawili, amependeza, ametakata, kwa mtu anaweza kuongea mambo mengi kwamba amenenepa saizi na nini, ana ujauzito, ila hana ujauzito, ila ni zile raha ambazo anazo saizi toka rudiane na nani na mzazi mwenzie.
Kwa si viraha za kutosha ndio maana mtoto ananawiri.
Ya sana. Hata ingekuwa ni mimi lazima ninawili.
Wanasema bwana kwamba duka ambalo Fahyma by the way ile product yake ya kope,
Yes, naifuatilia sana.
wanasema eti kuna mkono pia wa Rayvanny pale, kwa sababu kipindi anafungua hiyo brandi aliweza kusema kwamba amesaidiwa asilimia kubwa sana na bebi wake.
Yaani kama nilivyoongea kauli yangu ya mwanzo, Fahyma hajawahi kuwa na mtu mwingine zaidi ya nani, ya Rayvanny. Maana hata kama anaye huyo mtu hatumfanyeje, hatumtambui. Na kitu kingine, hizi nani makameramani wako kila sehemu, waandishi wa habari nini, yani mfano hata ingekuwa na mtu mwingine tungefanyeje? Tungejua. Kwa mimi kwa 100% najua aliyemsapoti ni Rayvanny, yani hiyo bila ubishi, na lazima msapoti kwa sababu amezaa naye mtoto, kwa sababu hata akipata huko chochote kile ni mali ya mtoto, na mtoto pia anakuwa anahusika pale.
Paula watu wanasema anateseka sana kama vile amepatwa na uchizi.
Sio anateseka, sema amechanganyikiwa. Kwa mpaka jana na vikohozi mchezo, toka lini akaanza kukohoa kama Harmonize?
Matukio makubwa.
Yaani ni matukio makubwa sana.
Kwa hiyo mtoto kachanganyikiwa.
Yaani amechanganyikiwa, na kilichofanya changanyikiwe, yaani alikuja kwa kasi, alivamia mahusiano ya nini ya watu. Unajua kuna muda mwingine sehemu unapovamia ujiangalie wewe na jinsi nini ulivyo, umeona? Yaani Paula sawa tukatae ni mzuri sana, lakini kwa Fahyma haingii hata nini hata robo. Kwa kipindi kile ilibidi ajiulize kwamba kama Rayvanny amemwacha nanilia, amemwacha Fahyma yuko na mimi, umeona? Yeye ni nani ashindwe kuachwa na kati Fahyma yuko vile?
So Faima ni mzuri, amekamilika, yaani sifa zote anazo. Hilo swala la ufupi ni changamoto tu za hapa na pale, ila ni mzuri kusema kweli.
Kwa hiyo Faima anamzidi uzuri Paula
Sana, yaani sio kidogo, sio kidogo.
urefu,
Ila penye urefu hapo nisiongee uongo, Paula ni mrefu, Faima ni mfupi kidogo, japo akivaa high heels anaonekana mrefu.
lakini kwenye uzuri, lakini kwenye uzuri Faima ni mzuri.
Ya, ni mzuri sana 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 sana, mtoto hata doa hana, yani ngozi nyororo, yani ni mzuri, yani ni mzuri kwa sababu kwanza hata skendo chafu hana.
Kwa hiyo
Sija kumsikia na skendo chafu. Nishaanza kumfuatilia muda mrefu sana, muda mrefu sana, sio leo wala jana.